Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza limewataka wananchi kudumisha amani wakati wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wakati huu kampeni zikiendelea. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema jeshi hilo limejipanga kusimamia kampeni za vyama vyote huku likiweka mikakati kuhakikisha usalama kwenye vituo zaidi ya 4,000 vya kupigia kura. Mutafungwa amewataka wananchi kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa za viashiria vya uvunjifu wa amani ili kuhakikisha usalama wa raia na mali zake wakati wote. Mutafungwa ameongeza kwa kusema mtu yeyote atakayejihusisha na vitendo vya uhalifu atakabiliwa kwa nguvu kubwa na atachukuliwa hatua kali ili kulinda usalama.
Niwaambie wakazi wa mkoa wa Mwanza, maandalizi kwa upande wa jeshi la polisi ni makubwa na tuko imara na tumejizatiti kila eneo. Vyama vyote ambavyo vimepitishwa kugombea vitafanywa kampeni kwa muda wa wiki moja. Baada ya zoezi la kampeni ndipo tutakwenda kwenye zoezi la upigaji kura na kutangaza matokeo. Jeshi la polisi tayari tumeshaweka mipango kazi ya kulinda mikutano ya kampeni yote, mikutano yote ya kampeni katika mkoa wa Mwanza ambayo itafanyika kwenye vyama vyote italindwa na askari wa jeshi la polisi, jeshi la akiba na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ambavyo tunashirikiana navyo. Lakini pia katika siku ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 tumekwisha tambua vituo ambavyo vipo katika mkoa wetu. Tuna vituo zaidi ya 4,000 ambavyo mpaka sasa ninapoongea tayari vituo hivyo tumeshaweka mpango kazi, kila kituo askari mmoja, askari wa jeshi la polisi, jeshi la akiba au vyombo vingine ambavyo tunashirikiana navyo katika kazi hii. Tayari tumekwisha tambua vituo hivyo na kuweka mpango kazi huo. Chukue nafasi hii sasa kuwaomba wadau wote wa uchaguzi katika mkoa wa Mwanza na wananchi kwa ujumla, kazi yao wao ni kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, ni kuvieleza vilipo viashiria vya uvunjifu wa amani ili tuweze kukabiliana navyo ili mkoa wetu uendelee kuwa salama. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tumejipanga. Sambamba na hilo, tumejipanga katika kuweka sasa hali ya ulinzi na usalama, kwamba shughuli hizo za kiuchaguzi zinaendelea, lakini watu na mali zao wako salama. Kwanza niwaambie wakazi wa Mwanza kwamba wasiwe na hofu yoyote. Jeshi la polisi tumejipanga kukabiliana na uhalifu wa aina yoyote, hasa kipindi hiki, na nawatahadharisha wale ambao wakati mwingine hawapendi kusikia elimu tunayoitoa kupitia ushirikishwaji wa jamii, kupitia askari wetu wanaokuwa kule kwenye kata, wakafikiri tunatania tania. Katika kipindi hiki mtu yoyote asije akajichanganya na kufanya matukio ya kihalifu katika mkoa wa Mwanza. Jeshi la polisi kupitia askari wake walioko doria, kupitia askari wake walio kwenye vituo sehemu mbalimbali, watakabiliana na uhalifu wowote utakaojitokeza kwa nguvu kubwa sana, ili kudhibiti na wananchi waweze kubaki salama katika mkoa wetu. Kwa hiyo nawaomba, ni vema wananchi wanaofikiria kufanya vitendo vya kihalifu wakaacha au wakaahirisha, wakafikiria kufanya shughuli nyingine ambazo ni za uzalishaji mali, kwa sababu tumejipanga kushughulika nao kwa nguvu kubwa sana.